Kuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady na Shakibi au Festiboni wa Zari the Boss Lady kama wadau mbalimbali wanavyopenda kumuita. Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa kwenye gari akiwa na kibenten chake ambaye ni Shakibi, wakiendelea kuenjoy maisha, wakiendelea kupata chakula, wakiwa wanakula zao kuku. Lakini moja ya caption ambayo ameiandika Juma Lokole ni caption ambayo imewashangaza na kuwachekesha watu wengi sana. Caption hiyo ilikuwa inasema kwamba bibi na bwana Masumbuko wanapendana, bibi na bwana Masumbuko wanapendana, yani Zari the Boss Lady na Shakibi wanapendana. Kaweka emoji za makopa kopa, akaposti moja ya video hii hapa ambayo na mimi nimependa nikusogezee. Hebu tazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
No, that's being stingy here. That's really being stingy. Wow, katini kali. Kyonna kino. Neyanziza nnyo, njagala nnyo wedda ne bw'ompa. No, that's being stingy here. That's really being stingy. Wow, katini kali. Kyonna kino. Neyanziza nnyo, njagala nnyo wedda ne bw'ompa.
Hii ni baada tu ya Juma Lokole kuposti moja ya video hii hapo. Hii ni baada ya ujumbe wa Mwijaku kuwa amemuomba Zari the Boss Lady warudiane na Diamond Platnumz ili wafunge ndoa, kwa sababu Mwijaku anamuona kabisa Diamond ananyanyaswa kijinsia, ananyanyaswa na mapenzi. Ameona amtumie ujumbe huo Zari. Lakini Juma Lokole naye ameposti moja ya video hii hapa ambayo tumetoka kuitazama hapo, lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia moja ya video hii, kila mmoja akisema la kwake kwenye uwanja wa komenti. Na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole akasema ya kwamba alisema hivi: alafu wanaume wa Zari kama mabubu, sijui anawafundisha wasiongee Kiswahili na Kizungu, hawajui, yani ni shida. Ni shida. Yuko kama sanamu, unamkumbuka na yule wa zamani alikuwa ni hivi hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hili penzi halivunjiki tu tukala ubwabwa sisi, hili penzi halivunjiki tu sisi tukala ubwabwa. Kwa hiyo siku hizi mtu akiachana na mpenzi wake nyie mnakula ubwabwa. Tumezoea ubwabwa ni wa mtu akipata mpenzi akioa akisogeza, tunaenda tunapiga ubwabwa, tunaenda kupiga cha mtume. Kumbe siku hizi hata mtu akiachana watu wanakula ubwabwa. Kwa hiyo wanaombea penzi hili la Shakibi na Zari the Boss Lady livunjike, watu wale ubwabwa. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu kaka anaonekana anapenda kwa mpalange sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hichi kitoto naona kama kinapumua kwa shida sana. Akaweka emoji za kulia, au ni mimi ni mavitu vitu tu. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema mbona Mr. and the Mrs. Mateso tena. Akaweka emoji za kucheka, watu mna vituko jamani. Lakini huyu akasema kwamba mbona kuku mwenyewe hatamaanishi au ni mimi tu jamani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini kwa nini masumbuko jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba sasa hivi kachunda wa Tanzania hatumpi kiki kabisa.
Lakini huyu hapa akasema, akaanza kwa emoji za kucheka, but why Masumbuko Juma? Juma kwa nini awe Masumbuko? Mrs and the Mr and the Mrs Masumbuko. Lakini huyu hapa akasema kwamba nachoka na hili penzi jamani, mbona Masumbuko jamani? Akaweka emoji za kucheka, Masumbuko tena. Lakini huyu hapa sema Zari anapumzika pazuri sana jamani. Lakini huyu hapa Masumbuko tena, Juma wewe da. Lakini huyu akasema kwamba na hawaendani kabisa hawa. Lakini huyu akasema kwamba hawako penzini, ni kiki tu ya kumrudisha Mondi kwa 100%, lakini leo ni Masumbuko. Lakini huyu akasema kwamba mahangaiko yuko wapi jamani? Kama huyo ni Masumbuko, mateso mahangaiko yuko wapi? Lakini huyu hapa akasema kwamba mimi ni nani nisiyekuwa na barabara. Lakini huyu akasema kwamba Bwana Masumbuko anasumbukia taifa. Do, Bwana Masumbuko anasumbukia taifa. Lakini huyu akasema kwamba mbona Masumbuko tena? Masumbuko zimekuwa ni nyingi, lakini Lokole pole, utapatikana tu jamani. Unamkubali sana mzee huyo Masumbuko, hatujui sisi wabongo tupo vipi, anazidi tu kuenjoy maisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma Lokole, uwezi ukafanya mpango Masumbuko tukamtoapo, ili mimi nimiliki hiyo chombo, nitakuwa ninakupa posho kila daily. Juma Lokole akacheka akasema kwamba kwenye kumtoa sasa hapo ndio kazi, maana huyo kapendwa hajapenda yeye, angekuwa amependa yeye tungemtoa kirahisi, lakini yeye ndo kapendwa. Inaonekana kama Zari the Boss Lady amempenda Bwana Masumbuko Shakibi. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Subscribe chaneli yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyo ndo alikuwa Mr and Mrs Masumbuko, yani Zari the Boss Lady na Shakibi. Nawapenda mashabiki wote wa Safi Online.